Walimu huchangia pakubwa katika maisha ya usoni ya wanafunzi kwa kuwafunza maadili mema na tabia zinazokubalika katika jamii.
How are you today?
Hii leo Wakenya wamejitokeza kuwapongeza walimu kwa kuwafunza na kuwaelekeza wanafunzi kwa njia zifaazo. Tume ya kuajiri walimu nchini iliwapongeza walimu kwa kutia fora kuhakikisha wanafunzi wanafaulu katika mitihani ya kitaifa. Tume ya TSC iliwatuza walimu waliofanya vyema kwa kuwatayarisha watahiniwa wa mitihani ya kitaifa kwa njia spesheli.
One KCSE schools per region. And to start us, we will start. The first award goes to Mayo S. Kipchumba, who is from Kapsabet Boys High School, was the top from the Rift Valley County. Let's appreciate Mayo S. Kipchumba as he comes from this region. Please, photographers, give them space as they come. We want to go very fast. That represents
Walimu wengi humu nchini wanakiri kuwa mafanikio ya wanafunzi maishani huwatia motisha, kwani ufanisi huo hudhihirisha kuwa bidii za walimu huzaa matunda.
Ni wengi ambao nimefunza. Kuna wale ambao wamemaliza chuo kikuu, kuna wale ambao bado wanaendelea, wanafanya kosi mzuri. Kwa hiyo mimi najisikia nikikutana nao kwa sababu ni wananichukulia kuwa mwalimu ambaye aliwafanya ama mtu ambaye aliwafanya wakawa pale ambapo walipo. Kwa hivyo najisikia
Always very happy when I realized that the student who passed through my hands is carrying out some duties elsewhere, especially official duties.
Walimu wanalalamika kuwa sheria zinazozuia kuadhibiwa kwa wanafunzi zinawazuia walimu kuwarekebisha wanafunzi kwa njia ya kuadhibu.
Some parents are actually not supportive enough and they end up blaming the teacher, which should not happen, because when the teacher sees some behavior in your son or in your daughter, it means that there's a problem. And instead of blaming the teacher, you should work together with the teacher so that you can find a solution.
Wale ambao wanazingatia sana kwamba kuna haki za watoto na maswala mengine ambayo yanahusu wale ambao wanapigania haki za kibinadamu. Kwa hivyo mitazamo yao imekuwa ikibadilika mara kwa mara, na kadiri muda unavyokwenda ndivyo haki hizi na sheria ambazo zinaongoza haki zenyewe zinaendelea kuwa ngumu hata zaidi. Hivi mwanafunzi kwa sasa utasikia anasema anajua haki zake, mambo ambayo miaka 5 nyuma hungeweza kuyasikia.
Walimu wanataka serikali kuwatambua walimu kwa kuwatunuku tuzo maalum zinazotoka kwa afisi ya rais.
No, there is a day, it's a teacher's day, but in the real sense, we don't have any celebration about it. And I think moving forward, the celebration should come down to the ground so that there is some inclusivity.
Kanisa la Africa Brotherhood chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki halijawachwa nyuma katika juhudi za kuboresha elimu kwa kuwekeza kwenye shule na taasisi za kiufundi. Walimu wa humu nchini wanapoungana na wenzao kote duniani kuadhimisha siku ya walimu. Walimu wengi walalama kuwa wanafunzi wengi husahau daraja walovukia mafanikio. Brian Mutua, Runinga ya Undugu.